Kanisa la Kianglikana limetoa wito kwa asasi za serikali hasa sekta ya uchukuzi kusimama kidete na kukabiliana vilivyo na matukio yanayosababisha ajali barabarani kwa kuondoa magari mabovu na ambayo hayajafikia vigezo vyote vya usalama barabarani. Wakizungumza katika kanisa la St. Peter's Siakago, kaunti ya Embu, maaskofu wa kanisa hilo wamesema maafisa wa polisi wanaohudumu barabarani wanafaa kuwa macho na kuhakikisha wanaohudumu inavyostahili.
Mstari wa 46 za Bartimayo mwana.
Mara tulisikia kulikuwa na accident kubwa na kuna wengi ambao walipoteza maisha yao. Ilikuwa wakati pia kuombea majamii hao watu na kuomba pia mandriver wale wanaendesha magari wachunge, waendeshe vizuri, wakijua hao watu wanapepa ni watu wa Mungu.
Ni vyema madereva waweze kuwa makini barabarani, na askari wetu wa traffic, jamani, muweze kuwa makini zaidi na muweze kumakinika katika utendaji kazi wenu. Tupunguze yale mambo ya kuweza kuruhusu magari ambayo hayafai kuwa barabarani kwa sababu ya kupewa mlungula na vitu vidogo vidogo. Tuondoe jambo hilo ili kwamba barabara zetu ziwe salama.
Yangu ni kuuliza serikali iweze kuweka mkazo kabisa kabisa, magari yaangaliwe inspection, na pia hiyo ingine tuwe watu wawe waangalifu wakati wanaendesha gari na wasipepe.